Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffari mukawwiru al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ya sahib al-ghamm innal ghammu munfarijin abshir bi khairi fa innal farija Allah. Ma laka min ghairin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna Muhammadur Rasulullah. Nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa basarata Yahya wa 'azamata Sulaiman wa sabra Ayyub. Nashhadu qad ballaghta ar-risala wa addayta al-amana wa nasagha al-ghumma wa maha adh-dhuluma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharfil azim. Amma ba'd. Enyi ndugu watukufu wa Kiislam, leo tukiendelea na kumtaja mmoja katika washairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Hassanu bin Thabit. Hassanu bin Thabit ni miongoni mwa mashairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwepo wengi kina Abdullah bin Rawah kumtungia Mtume mashairi, na anafaa mashairi katika Uislamu. Alikuwepo bwana mmoja akiitwa Farazdak. Farazdak aliwahi kumtungia hata shairi Sayyidina Husaini wakati anakwenda kupigana katika vita vya Karbala kule katika uwanja wa Karbala. Njiani anamkuta huyu, anamuuliza mshairi huyu, anaambia, je, kuna nini huko watu wa Kufa? Kaifa halu ahlu Kufa? Je, watu wa Kufa hali zao ni zipi? Anawaambia, Farazdaqi anamjibu Hassani, anamjibu mjukuu wa Mtume Hussein, anawaambia inna ahlu Kufa qulubahum ma'ak wa sayfuhum alayk, watu wa Kufa moyo wao uko pamoja nawe, lakini panga zao ziko kichwani kwako. Alimpa fumbo. Sasa kuna Hassani bin Thabit, kuna Abdullah bin Rawah, kuna Farazdaq, kuna Zuhair, wote ni washairi hao. Hao ni wanne, na wengineo na wengine, na kuna Ibrahim bin Abdur, kuna Ibrahim naye ni mshairi huyo. Mashairi mengi tu, hao wote walikuwa washairi, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutamzungumzia na kumhadithia walau japo watatu wanne hawashairi, tuwajue namna walivyoyatunga mashairi na kusawijika katika mioyo ya Uislamu na kutoa faida. Sasa man huwa Hassanu bin Thabit? Ni nani huyo Hassanu bin Thabit? Huwa Hassanu bin Thabit bin Mundhir bin Hiram. Jina lake ni Hassani bin Thabit bin Mundhir bin Hiram, ndio jina lake kamili. Min Bani Najar, ukoo wake ni Bani Najar, kabila lake ni Al-Khazraji. Huyu alikuwa ni Mkhazraji, lakini ukoo wake ni Bani Najar, akhwali walidu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, unatoka katika kizazi cha mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Ukoo wake unahusiana huko na yeye vile vile na Mtume, wamehusiana na Mtume kwa kupitia baba yake Mtume Abdullah, kwa sababu ni Bani Najar akhwali walidu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ulama, kana shairu muhtadhar au fahil au mahil, alikuwa ni mshairi maarufu aliyekuwa makini katika kazi zake, ni mshairi. Asha fil jahiliya 60 sana, ameishi huyo Hassani bin Thabit katika ujahilia miaka 60 ameitupa katika ujahilia tu, na alikuwa akitunga mashairi mingi ya kumtukana na kumhujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fil jahiliya 60 sana wa fil islamu kadhalik au amthaliha, na katika Uislamu pia aliishi miaka 60 vile vile, kwa maana aliishi miaka 120 Hassan bin Thabit. Ulama wanasema asra ila alislamu baada hijratu nabii sallallahu alayhi wasallam ila Yathriba. Alifanya hijra yake huyu, hijra yake baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Yathriba. Yeye ndipo alipoianza kuifanya hijra. Alifanya hijra yake, yani alisilimu, asra ila alislam, alifanya haraka kuingia katika Uislamu baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila Yathriba, baada ya Mtume hijra yake kwenda Madina, yani Yathriba. Madina zamani ilikuwa kiitwa Yathriba. Hata Qur'ani suratu Al-Ahzab imeitamka kwamba ni Yathriba. Naam, imetamka wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma zadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma zadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Imetamka Qur'ani suratu Ahzab kwamba Yathriba ni Madina. Chini aya hiyo basi utaikuta imetamka Madina, Yathriba ambayo sasa Abdallah huyu Hassan bin Thabit asili yake naye vile vile baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra yake Madina kuhamia, yeye ndipo alipoingia katika Uislamu akafanya haraka. Watakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shairuhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya mshairi wake, akawa anatunga mashairi mbalimbali liyahjumul mushrikina. Sasa akawa anawajibu na kuwatukana washirikina. Huyu wanasema tufi, alikufa fi sanati khamsuna, yani fi sanati 54 sana, amekufa mwaka wa 54 baada an kafa basarahu, baada ya kupofuka macho yake. Alikuwa ni mtu mzima sana, mwisho alipofuka macho akawa haoni Hassan bin Thabit. Lakini kazi aliyoifanya kubwa katika Uislamu, kazi aliyoifanya katika Uislamu ni kubwa. Sasa alipofuka macho yake baada kuwa mtu mzima sana, siku moja Hassan bin Thabit alifanya kazi ile ya kutunga mashairi. Wanasema lamma ishtadda alhijau au lamma ishtadda alhijau almushrikina bila rasulillah, pindi maudhi ya washirikina yalipozidi, yalipokithiri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mithlu Abu Sufyani wa Zubair, mfano Abu Sufyani maudhi yake yalipokithiri kwa Mtume na Zubairi yalipokithiri kumuudhi Mtume. Amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam Hassan bin Thabit, Mtume akamwamrisha Hassan bin Thabit akamwambia vipi? Ihjum, warudishie, wahujumu na wao, watukane na wao kama wanavyotutukana na kutuponda Waislamu, na wao warudishie mashairi yao kama wanavyotutukana na si watu warudishie mashairi yao. Anaambia Mtume ihjum wa ruhul qudus ma'ak, wajibu na wao mashambulizi yao, na Jibrilu pamoja nawe. Wasal Ababakar, muulize Ababakar nini kilichowatokezea. Muulize Ababakar, muulize Ababakar nini kiliwatokezea kule katika pango la Ghari Thaur. Waulize hao mambo mingi, muulize Ababakar atakwambia. Sasa hapa tunalofanya sisi, warudishie kwa hujumu, mfano wanavyonihujumu mie. Hassan bin Thabit anasema fanadhama alqasida, hapo ndipo naye akatunga kasida Hassan bin Thabit. Anasema imma atamarna, anasema imma atamarna, kama hamujakubali kutuachia sisi tukafanyia umra, kama hamutagoma nyinyi mkagoma kutuachia sisi tukafanya ibada yetu, imma airidhanna anna tamarna, kama mutagoma hamutoacha mukatuachia sisi tukafanya ibada yetu ya umra kwa makini sana, mukataka kutuingilia, basi wakana alfathu yankashifu alghita, itakuwa sasa Kizuizi kimeondoka, mkituachia fa'aridhu amma atamarna, mkatuachia tukafanya ibada yetu vizuri ya umra bila kizuizi chochote, basi fakana alkashifu, fakana alfathu, itakuwa ni fathu imefunguka. Wankashifu alghita, na ataondoka alghita, zote zitaondoka baada ya nyinyi kujisalimisha kwetu sisi. Na ulama wanasema linatosha tu Hassan bin Thabit lile shairi lake la mwanzo alomtungia Mtume, anamwambia ya Muhammad ahsanu mink lam arra ainu qattu, uzuri wako Muhammad halijapata kuona jicho langu. Mashairi hayo anamtumia Mtume, anasema ajmalu mink lam talida nisai fi bakkati almubaraka, uzuri wako Muhammad haujapata kuona jicho langu. Khuliqta mubarra'an min kulli aibun kaannaka kad khuliqta kama tasha, umeumbwa umetakaswa wewe Muhammad na kila aibu, kana kwamba umejiumba mwenyewe ukajiweka printi zako, fingerprint yako, pua zako na nywele zako na uso wako, kana kwamba umejiumba. Anamtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi, na Mtume alikuwa akifurahi sana. Hata Mtume alikuwa akifurahi mashairi yasomwe. Sasa alimtungia mashairi haya, anamwambia ahsanu minka lam talida nisai fi bakkati almubaraka khuliqta mubarraa min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tasha. Mashairi haya alikuwa akiimbia Hassan bin Thabit kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akifurahi, anaambia mwanamke yote hapa Maka hajawahi kuzaa mtoto mzuri kama wewe Muhammad. Lakini Sayyidina Umar mwanzo alikuwa akikasirika na mashairi haya, lakini akiambiwa utakasirika nini, alikuwemo bora kuliko wewe, alikuwa hakasiriki hapa. Hata Mtume katika vita vya Ghazwat Tabut alikuwa na Omar akakasirika sana, lakini akamsikia Mtume anapokea na yale mashairi yanaimbwa, basi ni Mtume alikuwa akimalizia vile vibwagizo. Mtume akamwambia mpaka wewe Rasulullah unafanya nini? Anambia ndio, tuna relax ili kuondosha ule uzito wa hii jabal, hizi kazi tunazozifanya za kuchimba mahandaki na mashimo mengine, tunaimba imba hizi kasida lakini za kuliwazana ili tuondoshe ule uzito wa kadhi na kupendeana sisi, kwa sababu hatumuasi na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa anaambia fa imma turadna an atamarna, kama hamtoacha mkatuachia sisi tukafanya ibada hii ya umra, mkatuachia, wa kana alfathu wankashifu alghita, basi itakuwa fathu imefunguka na mazongezonge yote yameondoka, kila mmoja hakuna vita. Lakini kama hamtosubutu mkatuachia mkaja mkataka kupigana na sisi, wa illa fasbiru bijaladi yawma ya'izu Allahu fihi man yasha, kama mutagoma hamutojisalimisha sasa, yani hamutojisalimisha, wa illa yani wa in kana la tuslimun, mkiwa hamujajisalimisha kwetu sisi, tasalamna, mkahamjajisalimisha kwetu sisi, fasbiru bijaladi yaumin, subirini sasa vita, hakuna chingine katika vita hivyo. Yaizullahu fiha man yasha, Mwenyezi Mungu atampa ushindi katika vita hivyo waumini amtakaye. Ni nani Mwenyezi Mungu anaowataka katika dini na katika vita? Ni waumini tu ambao ndio yuko pamoja na yeye. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Waumini walipata nusra kwa vita vingi. Yaizu Allahu fiha man yasha, Allah kateremsha. Wa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu wa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ala rasul wa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, kwa majeshi msiyoyaona Allah amepeleka ulinzi. Sasa aya hii Allah anasema, na yule mtu yote, ndugu zangu, na wapa bishara njema watu wote watakao kuwepo katika haki, yatawafika masuhuba atakaowafika, lakini wategemee nusra min indi rabbina, nusra min indillah, nusra ni kwa Mwenyezi Mungu. Tawakkal, Mwenyezi Mungu atakuletea jeshi usiloliona. Vumilia, subiri, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhana, na Mwenyezi Mungu ataleta ulinzi na nusra kubwa kwako wewe. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Nusra ikaja. Vita vingi Mwenyezi Mungu, hivi ilikuwa ni vita Ghazwatut Tabut, wengine wanasema vita Ahad, Ghazwatul Ahzab, vita vile vidogo vidogo vya makundi mingi. Nusra imewatokezea. Sasa na wewe usihuzunike, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo. Wala walisema wayaqula ar-rasul, walisema mata nasrullah hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma mata nasrullah madha yaqulu an-nabi inna nasrallahi qarib. Nusra Mwenyezi Mungu iko karibu, ndugu yangu, usihuzunike kwa mabalaa atakao kufika. Hasa Hassan bin Thabit akamwambia ya'izullah fiha man yasha, Mwenyezi Mungu atampa ushindi katika vita hivi amtakaye. Wa Jibril wa aminallahu fina, na Jibril kipenzi cha Allah yupo pamoja nasi. Angalia ndio ile wa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Aya nyingine waja'ala kalimatullahi al-ulya waja'ala kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu waja'ala kalimatu alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Aya katika suratu Tauba Mwenyezi Mungu anawaambia sasa, wa Jibrilu aminallahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kafa wa qala Allahu qad arsalta abda yaqula al-haqqi inna fa'al bila. Shairi anawatungia, anawaambia wa Jibrilu aminallahu fina, na Jibrili katika vita hivi vya kutupiana maneno tu na vita vya kupigana hivyo, nyewe mkataka kugoma kutuachia sisi tukufanya ibada ya umra, Jibrili yupo pamoja nasi. Tena huyo Jibril wa Jibrilu aminallahi fina wa ruhul qudus, na huyo huyo Jibril laisa lahu kafaa, hana kizuizi wa kumzuia akija hapa. Waqala Allahu qad arsalta abda, na Mwenyezi Mungu amesema amempeleka mja wake Muhammad. Yaqulu alhaqi in nafaa albila, anawaambia haki ili yafae watu wa miji, lakini nyinyi mnakufuru, mnakanusha, mna nini nyinyi? Hivyo haijafika wakati mkamcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu? Anasema faqumu, nikasimama. Fakultu, nikasema saddiquhu, muaminini. Fakultu lakum qumu saddiquhu, nikasimama nikakwambieni muaminini na msadiqini, mkubalini huyu mtume. Mukasema nini? Fakultu la naqumu wala nasha, mukasema hatusimami wala hatuwezi kumfuata Muhammad, nyie sio nyie. Sasa nakwambieni, inna abi wa waladi wa ardhi liardhi Muhammad minkum difaa, kama hamunijui mimi huko nimetoka katika ujahilia miaka 60 hiyo. Sasa leo niko katika Uislamu, nakwambieni inna abi, baba yangu mimi mzee Hassan, mzee Thabit, wa waladi, na wazazi watoto wangu wote, wa ardhi, na hadhi yangu, cheo changu, liardhi Muhammad minkum difaa, kwa heshima ya Mtume Muhammad nimeshajitoa muhanga kwa ajili yenu nyinyi, nimejitoa muhanga kwa sababu yenu nyinyi tu, kwa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tambueni sasa, huyu si mtu wa kumchezea chezea. Mimi ninampa nusra na Mwenyezi Mungu anampa nusra. Lisani la sadr, lisani la aiba fi, ulimi wangu hauna aibu wala hauendi kombo manake katika kusema mimi. Wa bibahar la tudkiru adala, na ulimi wangu ni bahari ambayo haimalizi bahari, haimalizi maji, hawezi kutumia, lakini maneno yanatosha, maneno yake kuwa ni upanga. Hassan bin Thabit.
Katunga mashairi yale, wale wakaogopa vile vita, wakaona la, kama haya maneno tu amekuwa hivi, itakuwaje vita vitakavyokuja? Huyo ndo alikuwa Hassan bin Thabit na mchango wake mkubwa katika Uislamu. Ameutungia mashairi Uislamu mkubwa tu, na maneno yake yamerekodiwa. Waqala Allahu qad arsalta abda yaqulu alhaq inna fa'al bila faqumu saddiquhu faqultu la naqum wala nasha inna abi wa waladi wa ardi liardi Muhammad minkum difa. Kakwambieni hayo mashairi yamerekodiwa Hassan bin Thabit na akatoa mchango wake mkubwa katika Uislamu. Je, wewe umeathirika na kutoa mchango gani katika Uislamu? Una miaka zaidi ya 30 sasa hivi, nini umekifanya katika dini yako na mchango wako gani umeutoa? Au unasubiri na wewe uondoke kwa jilaumu, uje useme wakati nimeupoteza wakati wangu. Qala rabbi irji'ini la'alli a'malu salihan mimma tarakt. Utakuwaje wakati huo? Hata kama utapewa umri wote, ndugu yangu, huwezi kuutumia tena ukafanya kheri. Ikipita wakati umepita, kwa sababu muda ukifika, ndugu yangu, hauhodishi wala haukupi habari, utaondoka tu. Muda ndo huu, na Uislamu wako utumie kwa ajili ya kuleta mchango mkubwa katika Uislamu, kwa sababu wakati ukishamaliza, ukishaondoka, umeondoka huo, wala haukupigia hodi kama utaondoka. Na mauti yakija, almautu yatu baghtatan walqabru sunduqul amal. Mauti yakija hakuhodishi wala hayakupi habari wala hakuletee application wala hakuletee risala yoyote, yanakuja tu mauti. Walikulli ummatin ajal faidha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Katika sura kule Mwenyezi Mungu anazungumza katika suratu Al-A'raf, walikulli ummatin ajal, kila muda, kila umma una muda wake, kila mtu nafsi ina wakati wake. Faidha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikija muda hauhairishwi muda wala hauzidi muda, utaondoka na kuiaga hii dunia. Ukiaga dunia umelitanguliza lipi kwa Mola wako? Basi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah anazungumza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, ewe mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza mmeamini, la pili muogopeni, mcheni, la tatu iangalieni nafsi yenu nini imekitanguliza kesho kwa ajili ya Allah. Leo kila mmoja iangalie nafsi yake nini katanguliza kwa Mwenyezi Mungu. Angalie, falyanzur nafsik, indhur nafsika madha tukdim ala rabbik au ila rabbik, nini umekitanguliza kwa Mola wako? Ukiwa hujatanguliza, mwige Hassan bin Thabit, tafuta walau vitabu tunga, tafuta walau sadaka ujenge, tafuta walau njia mbadala uwasaidie mayatima na masikini, na Mwenyezi Mungu atatupa wasaa huo wa kufanya hayo, ili na sisi tulete mchango mkubwa katika dini hii. Ndugu zangu, Hassan bin Thabit mchango wake ni mkubwa, na akapoteza maisha tu akafa Hassan bin Thabit katika mwaka 54 sana, mwaka wa 54 akauhaga maisha haya ya ulimwengu, akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada an kafa basarahu, baada ya macho yake yote kupofuka, lakini ameshamsaidia na kumpa mchango mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoni basi tumzungumzie huyu kijana ambaye wa mwingine aliyekuwa ni mkatibu wa Rasulillah, anaitwa Zaid bin Thabit. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi na mahaba ya kuwapenda mabwana hawa maswahaba watukufu, na wajalie vizazi vyetu na watoto wetu wawe ni watu wenye kuwapenda maswahaba hawa na kuzijua historia zao. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir.
Allahumma rabbana, Allahumma rabbana la tad'u lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala asiran illa yassarta, wala dhallan illa hadaita, wala aduwan illa khadhalta, wala aiban illa satarta, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.